Popote ulipo mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa kipindi chetu cha Storyline. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita, na leo ningali natembea huku mbali, nimepita Mazeras, nikaingia ndani, nikafika kwa kijiji ambacho kinaitwa Miyani. Pale kuna mshiriki wetu ambaye amemtegemea Mungu kwa kila njia, na hasa wakati amepitia changamoto nyingi, changamoto za ugonjwa. Huyo ndio mgeni wetu wa siku ya leo na jina lake ni Kombo Ndaro. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.
Aha. Ulizaliwa hapa?
Nimezaliwa hapa na nimekulia hapa na uzee wangu utamalizia hapa hapa.
Aha. Aha. Hapa hapa tu. Ulizaliwa mwaka gani?
72.
72. Ukiwa mtoto wangapi?
Mimi tuseme ni kuna wadogo wangu watu wawili.
Oh, okay. Na mama namuona ameketi hapa tu. Huyo ndio mama mzazi.
Huyo ni mama yangu.
Ehe. Ulizaliwa kwa familia ya Ukristo?
Ilikuwa Kiislamu.
Oh. Okay. Kwa hivyo unafahamu haya mambo yote ya Uislamu.
Yote nafahamu.
Ehe. Uko umesikia mambo ya Ukristo hata kidogo ama?
Wakristo huko hata mimi huwa nataka lakini sijaingiza ule mguu.
Mm.
Bado mmoja uko ndani, mmoja uko nje.
Kwa nini mguu bado uko nje?
Unaona, lakini kwa vile hali iliyopitia naona nitarudi huko upande huo.
Amen. Mm-hmm. Kwa hivyo sasa maisha ya kukulia hapa nyumbani yalikuwaje? Mulikuwa mnasoma?
Tulikuwa tunasoma, tulipomaliza mambo ya kusoma tukajipa shughuli ya kwenda mambo ya kazini.
Mm-hmm.
Sasa tuko kazini, tuko kazini, tuko kazini, tukashikwa na maradhi.
Mm-hmm.
Hiyo maradhi ndio ikanipeleka vibaya sana, jino ndio imesababisha.
Mm-hmm. Lakini kabla haujagonjeka ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya hoteli, nilikuwa nimefungua kazi yangu ya hoteli. Nilikuwa na hoteli yangu
Hapa ama Mombasa?
Mombasa.
Aha. Wapi hapo Mombasa?
Mbaraki.
Ah, Mbaraki. Aha.
Hapo kwa Survivor.
Kwa survivor kama huyu mchungaji sasa Makoti.
Makoti.
Aha.
Ndio nimeishi hapo miaka mingi, kama miaka 18. Nimeishi nao vizuri sana.
Kwa hivyo biashara ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri.
Mm.
Tulipogonjeka sasa ikaanza na jino, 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 jino ilikuwa niko nalo kutoka kitambo. Sasa ikaenda nalo, ikaenda nalo, mwisho ikanizidia.
Mm.
Karudi nyumbani.
Mm. Lakini kabla hujagonjeka sasa, vile biashara ulikuwa unafanya, fedha zilikuwa za kutosha?
Ilikuwa pesa ni mzuri sana. Si unaweza laza hata 3,000 naweka kwa nyumba.
Aha.
Nanunua mali 3,000 naweka. Si ilikuwa ni mzuri.
Hiyo ni pesa nyingi. Hiyo ilikuwa ni mzuri sana. Ulikuwa na wapishi wa kukusaidia?
Nilikuwa sina mpishi, ni mimi na wife na bibi yangu peke yangu.
Ah.
Kwa ajiri mtu.
Aha. Okay. Mulibarikiwa na watoto?
Watoto wawili wa kiume.
Aha. Kwa hivyo biashara sasa ilikuwa ya kifamilia.
Ilikuwa kifamilia.
Mhm. Huu ulikuwa ni mwaka gani ulianza biashara?
Biashara nimeanza kitambo sana.
Mm.
Kitambo sana. Unajua mimi nimefanya kazi za hotelini mwanzo kuajiriwa.
Aha.
Ndio nikaja kuona hao wananiweka, wananiacha niwe mjinga, ngoja nifungue yangu, nikafungua yangu.
Na ulikuwa umesomea hiyo kazi?
Si kusomea, ni kujua kupika na kuangalia na kupika tu.
Eh. Kila aina ya chakula.
Kila aina ya chakula.
Aha.
Nitaka mataha na kupikia, nini na kupikia, kila kitu.
Aha. Aha. Kwa hivyo sasa ukaachana na wale waajiri.
Nikaachana na waajiri, nikajiajiri.
Aha. Na kibanda kilifanya vizuri.
Kilikuwa kinafanya vizuri.
Aha. Sasa uliacha kufanya hiyo kazi mwaka gani?
Sasa na miaka 3 hapa.
Miaka 3. Ah, kwa hivyo hata hujagonjeka kwa muda kitambo sana.
Si kitambo. Sasa na miaka 3 niko hapa nyumbani.
Unaweza? Aha.
Sijaenda kazini popote.
Ah. Hebu niambie sasa, ilikuwaje? Ilikuwaje sasa?
Ilikuwa jino.
Jino. Aha. Lilikuwa linauma?
Jino ilikuwa inaniuma kutoka kitambo. Lakini kaenda nalo, mara natafuta madawa chemistry, naweka inatulia. Nikanunua ma chemistry madawa na alafu inatulia. Ikitulia nafanya kazi zangu. Ikaja nizidia, ikifika saa 10 naanza kulia.
Basi nilie kweli. Alafu ukipata wale watoto wangu wanakuchezea mgongoni, hawajui kulia nini, anasema kwa mgongoni nao, hajui unaumia. Ikabidi ikanishindikana kule Mombasa, nikaja nyumbani. Kaja kukaa siku kama 3 4. Ai, nikazidiwa, nilikuwa silali kwa nyumba, nalala pale kwa mawe. Mwisho nikajikimbia kwa mtibabu wa kienyeji. Nikakaa hapo kama siku 3, ikashindikana. Sikujua vile nilivyobebwa kwenda hospitali. Nasikia huku kulikuwa kumetoboka toboka kila mahali. Nikapelekwa Mariakani. Nikasikia nang'olewa jino kwa mbali. Nikasikia nimewekwa kwa ambulance, nikapelekwa Makadara. Hiyo Makadara ndo nikaenda kupotea kabisa. Nikapelekwa Fyeta. Sikujua kama nimepelekwa Fyeta. Nikaenda kutolewa ngozi yote, zinyama zote, kabaki mifupa. Nikakaa kwa kitanda, sina fahamu. Ndio nikaja kupata fahamu baada ya miezi kama 6 mbeleni. Ndio nikapata fahamu. Lakini kutembea sijatembea. Sijatembea, nikakaa hapo. Hata nikapata ile fahamu sasa. Ndio nikaangalia kwa kifua, mbona niko kama skeleton sasa, nyama zimeisha zote. Lakini nalea nyama hapa, nilikuwa nalea zile nyama. Nikalea nyama, nikalea nyama, nikalea nyama kutoka huku mpaka huku, hii kifua yote, si unaona hii kifua, si unaona? Itolewa yote kabisa. Kabakishwa tumbo peke yake. Haya, nikaendelea na ugonjwa wangu kwa kitanda, kwa kitanda. Nikatembea baada ya miezi 4, mwisho mwisho ndo nikaanza kutembea. Ndo nikaja kutoka.
Hivyo huna habari hata vile ulifikishwa hospitali?
Sina habari. Sina habari. Hata watu wangu wengine walikuwa wakija wakiniuliza, wanijua nafaa kufanya hivi, siwezi ongea. Kama nimekuweka kwa macho zaidi nafaa kuitikia peke yake. Sasa wengi wamekuja lakini mimi sikuwajua kama wamekuja. Hata mimi naweza walaumu, ambia hamkuja kwa ugonjwa wangu, ambia sisi tumekuja, ilikuwa jujui. Sasa hapo ndo ikaeka sana nikajua ni kweli. Maombi ilikuwa mengi sana kwa hospitali.
Na wakati huo ulikuwa umemfahamu Mungu? Ulikuwa umemfahamu Mungu wakati huo?
Si nimeombewa na maombi vizuri sana na nilikuwa sipungui, watu wakija mimi naomba na wenzangu. Na wote kila mmoja anakuambia wewe utaenda nyumbani, utarudi nyumbani tu. Utaenda nyumbani. Basi nimekaa, watu nakwambia siku naingia nyumbani watu wafaa kunikimbilia. Hawaamini kama mimi naweza rudi nyumbani.
Hivyo kuna wengine wengi pengine bado wanafikiria ulikufa.
Hata sasa bado ni wanajua. Wengi huwa wanaulizia kwani yule jamaa bado yuko hai? Ambaye yuko hai, hata ukitaka anakuja kwako. Ukitaka sasa anaweza fika kwako na miguu.
Sasa wakati ulikuwa unapitia changamoto hii ya ugonjwa, ulifikiriaje juu ya Mungu? Uliona kama Mungu angali anakupenda ama amekuacha?
Mungu ananipenda. Mimi najua Mungu ananipenda. Kwa sababu hata amenitoa huko mahali kubana akanitoa. Huwa ni Mungu ananipenda.
Amen. Hivyo sasa fedha za kulipa hospitali na mahitaji mengine ya kifamilia ulifanyaje?
Nimetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ilikuwa 500,000. Ilikuwa 550,000. Na nimetoka bure bila hata shilingi.
Aha. Ilifanyika aje sasa?
Si maombi tu.
Hivyo tu. Yaani wewe una deni ya hospitali kubwa hivyo, huna njia yoyote ile, alafu 500,000 hizo ni pesa nyingi sana.
Ni pesa nyingi. Na nikatoka hivyo hivyo. Asubuhi naletewa fomu yangu, utaenda nyumbani. Na nikaenda nikakuja nyumbani bila hata shilingi. Si ni Mungu?
Ni Mungu. Aha. Na wakati huo sasa familia yako, mke na watoto wako wapi? Walikuwa pale Mombasa ama walikuwa wamerudi nyumbani?
Walikuwa yuko kule Mombasa, mimi niko hospitali, yeye yuko Mombasa na bangaiza. Lakini ikaja kutokezea nimetoka, lakini yeye hataki kurudi na ikabaki hivyo hivyo. Sasa ina miaka 3 sijamuona.
Aha. Alienda na watoto.
Watoto mimi najua wako wapi. Hata nawapigia simu, hata jana nimepiga simu kwa nikasalimia watoto wangu vizuri. Akiwa kuna shida ya watoto mimi natuma, nikipata chochote natuma. Sina watoto wangu, ni jukumu yangu ile.
Hivyo pengine alitoroka.
Hata yeye huwa ananipigia simu, watoto wako hivi na hivi. Yeye anipigie lakini si mimi kupiga.
Hivyo alikuja akakutembelea hospitali ama?
Amekuja, alikuwa anakuja hospitali lakini zile siku anataka yeye mwenyewe. Ndio akuje.
Anaendelea na vile biashara ama alifunga?
Hana biashara yoyote, anabangaiza tu kwa Wahindi huko sasa hivi.
Kwa hivyo pengine aliogopa kwamba utakufa.
Sasa mimi nasikia raha kwa sababu afya yangu imerudi vizuri na uhai wangu ni mzuri.
Amen. Aha. Umerudi kwa mama mzazi anakushughulikia.
Kabisa.
Ehe. Hivi sasa unafanya kazi gani?
Sina kazi yoyote sasa hivi.
Ehe. Mahitaji ya kila siku.
Hata nimeenda kujaribu ya Mombasa tena ya moto kule ikanishinda. Moto unaingia kwa kifua sana, ikanishinda. Ndio nikarudi hapa nyumbani.
Hivyo nyumbani sasa mambo ya kushughulikia mahitaji ya kila siku unafanya nini?
Nitatafuta hata kama ni baharini, naenda baharini. Nitaenda baharini nitafute ile chochote na mimi nikule na watu wangu vizuri.
Baharini unatafuta nini huko?
Si ni samaki?
Samaki.
Si tunavua samaki, wavuvi.
Eh.
Sisi ni baharia.
Mumezoea kabisa. Unaingia huku ndani?
Huko ndani kabisa baharini huko. Sisi tunaenda hata Port Reitz huko.
Aha. Aha.
Huko hiyo bahari tunafuata Port Reitz karibu na feri huko tunaweza fika.
Ukiwa baharini? Ulijifunza ukiwa mtoto?
Hakuna mtu ambaye hajui huko. Hao wote ni papa huko.
Kwa hivyo sasa wakati umerudi nyumbani unashughulikia mama mzazi, unahakikisha ana vyakula na mnakula na yeye.
Kabisa.
Ehe. Na sasa pengine swali la, yani ningependa tu kuelewa sasa. Tangu huyu mke wako aende, unamfikiria kivipi? Ni mtu ambaye ungependa kurudisha ama unaonaje?
Sasa kama yeye amekataa kurudi, unaweza mlazimisha. Unajua siku hizi hakulazimishi mtu yote. Ukimlazimisha, hata wewe mzazi mwenyewe ukilazimisha mtoto wako aende huko kwa mkwe wako, akaenda kujiweka kitanzi, utafanya nini? Sitakuwa ni hasara kwako. Bwana ataoa tena mwingine. Kwa hivyo siku hizi serikali hakulazimishi mtu, akikataa wachana naye.
Achana naye.
Lakini wazee husema huenda ikazunguka karudi. Kwa sababu ya watoto. Kwa sababu ukichukua wale watoto wako, yeye ni lazima atahangaika, lakini atafikiria watoto wake nyumbani. Anaweza jiregesha mwenyewe.
Na umesema uhusiano wako na watoto uko sawa.
Hauko sawa. Hapo sina maneno.
Sasa unapojiangalia wakati mwingine kwa kioo, unaona jinsi ugonjwa umekufanya ukawa na sura tofauti sana na ile uliyozaliwa nayo.
Hivyo kwa sababu Mungu anakwambia kama hujakufa hujaumbika. Lazima ubadilishwe kila tofauti. Usijione ukajipiga kifua, hujui Mungu utaishi vipi, utamalizia vipi. Sasa hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Bado anatengeneza.
Ni kweli.
Sasa usicheke mwenzako ni kilema, wewe hujui utakuwaje.
Sababu bado ungali ulimwengu huu, huna habari vile kutaendelea. Na pengine hapa kijijini ambako mnaishi kuna watu ambao wanakushangaa wakikuona ama wamekuzoea sasa?
Hakuna mtu anaweza nishangaa. Wote wako sawa.
Hivyo sasa tuseme kama leo umeenda baharini.
Leo sikuenda. So unajua kumekuja maji mingi sana kwa mto.
Kwa sababu ya mvua.
Sababu ya mvua. Sasa maji ya mtoni pata yapungue kidogo ndio tukatafute mboga, tukatafute nyama za baharini.
Sasa wakati hamjaenda pale baharini mnafanya nini? Mnatoa chakula wapi?
Sasa kama uko na chakula kwa nyumba unatumia tayari, kama huna una survive hivyo hivyo. Kwa sababu Mungu ndo anajua.
Kuna wakati mnaweza kukosa kabisa.
Yeah, kuna wakati nakosa. Kwa sababu pia baharini kuna season. Huwezi enda kila siku.
Sasa unajuaje wakati utapata samaki?
Sasa kuna season yake, ile baharini huwezi enda. Na kuna season ile ya baharini. Wiki mzima ile unaweza enda. Unaona, ukichoka unapumzika. Wewe mwenyewe.
Na tuseme umefaidika, yani umebahatika ukapata samaki, mnaiuza kama pesa ngapi hivi?
Unaweza pata hii, unajua ile kamba kamba. Kamba kamba, unajua kamba kamba? Jui. Sasa wale unaweza pata kama hii ndio hii ya 20, 20, 20, ile ya 20 liters.
Ehe.
Unaweza pata imejaa ile ukapata 2,000 zako. Na utakuwa si wewe peke yako, mtagawanya na mwenzako.
Yule ambaye mlikuwa mnafua na yeye.
Napima kama ni kupima kwa kilo, napima kwa kilo kama 2500 mtagawa sawa sawa. Nakuja nyumbani.
Hapo kitoweo umepata pia umepata ya.
Mboga mpata, chai watoto watakunywa, sima watakula. Jioni kama mnajisikia mnaweza rudi. Hivyo hivyo.
Hapa katika kijiji hiki kuna kazi nyingine watu hufanya kama ukulima.
Kulima ni huku ni mvua. Huku watu wanalima mvua. Ukinyesha mvua watu wanalima.
Nashukuru Mungu.
Lakini sasa hivi huku ni ukimbie mbio zako ndio utakula.
Uliniambia
Ujue utaingia wapi ndio kule.
Hivyo kamvua kakiingia hivi watu wameingia mashambani.
Sasa hii hawezi enda. Hii wakati umeisha.
Ah. Okay.
Haya matarajio yetu ni ya mwezi wa 3 kunyesha mvua, mwezi wa 4 tuvune, mwezi wa 8 tuvune. Sasa hivi kibabe bado tuko nacho.
Na wakati kumenyesha mnavuna chakula kingi?
Kunavunwa chakula kizuri.
Aha. Okay.
Tunapata chakula kizuri.
Haya, sasa umeniambia kwamba ulizaliwa katika dini ya Uislamu. Na umeonja Ukristo pia.
Ukristo nimeonja. Na Ukristo ndio umeniacha nimetoka hospitalini. Nilikuwa na mama mwingine pale Mtaita na Mkisii. Huyo mama alikuwa hata nikisema shida yangu ananitumania chochote. Kwa sababu amenielewa. Nataka kwenda kliniki, mama nampigia simu, mama nataka kwenda kliniki, tarehe ngapi? Tarehe fulani. Basi wacha nitakutumia chochote, anaweza kutumia hata kama ni 500. Naenda kliniki Makadara. Sasa hao walikuwa hawakosi kuja Makadara. Anakuja na mwenzake na gari hapo, tunapewa vitu vingi vya kukula nini. Unaona, kama ni diclofenac zile madawa pia anatununulia, lakini pale utafaa kujificha, unajua zile hazijulikani kwa daktari. Ukipatikana nazo na daktari utanyang'anywa. Kwa sababu utakula kitu ambayo haikuwekwa saini kwa daktari. Ikakudhuru, daktari ndo atakuwa kwenye mahakama. Unaona.
Sasa hawa mama uliwafahamu kivipi?
So alikuwa akija pale ndani Makadara.
Hivyo tu ni marafiki wa hospitali.
Huwa wanatembelea watu.
Na uligundua wanaenda kanisa gani?
Wanaenda kanisani, si kanisa gani? Sijui Baptist Church, sijui ni gani. Unaona. Sasa walikuwa hawapungui. Wanaweza kuwa kikao hapo kabisa, wakakaa hapo hata wakakataa kutoka, ile watu wanataka kutolewa wakakataa. Mastori hapo na changamoto za unajua mgonjwa watu mweke sawa. Lakini huyo mama namshukuru, nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Na si hao peke yao, wale wanaopita ni lazima wataombea kila mmoja.
Sasa wakati ulitoka hospitali hivyo ilimaanisha ulikuwa unarudi kliniki?
Nilikuwa naenda kliniki.
Madaktari walikueleza nini hasa chanzo ya huku kutoka nyama na vidonda kukua ni nini?
Sasa pia hao pia sina wanaweza shangaa kwa sababu ugonjwa wangu haujajulikana hata saa hii. Hata daktari wote wameshangaa. Nakwambia ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kama daktari wote wanakwambia ugonjwa kama huu hatujauona. Tuko madaktari hatujauona. Lakini ni Mungu tunaye kuingilia kati.
Na umesema kwamba hata wakati umepitia hizo changamoto na uchungu wote, hakuna siku umemlaumu Mungu.
Siwezi mlaumu Mungu. Nitamlaumu na nini? Mimi mwenyewe ni wa kiumbe cha Mungu. Mimi mwenyewe ni kiumbe cha Mungu na Mungu ni aogopewe. Tumuheshimu, tumpe afya yake.
Sasa ombi lako kwa mtu ambaye pengine anakutazama leo lingekuwa gani?
Sasa hii nikae naye mikono, tushikane mikono mmoja. Unajua Makoti pia wao wananiambia kila siku hiyo. Sawa. We tukae pamoja. Kule ulikotoka ni kubaya. Tujue tutaelekea wapi sasa hii. Huwa ananipa mashauri kila siku. Hata yule Pastor Mwanzije yule mwenye ile aliofanya bidii akajenga ile kanisa kule Malindi, anakaa pale nyumba zile zingine. Lakini yeye pia akija hapa lazima atanipa ushauri.
Kumtegemea Mungu kila wakati.
Kumtegemea Mungu.
Tunashukuru Mungu sana. Mungu amekuwa mwaminifu na ninaamini kweli vile umesema kuna sababu ambayo alikuachia kuachilia ukapitia haya hizo changamoto, lakini neno lake linasema kwamba zile changamoto ambazo tunapitia kuna wengi pengine pia wanapitia kama hizo ama tofauti na hizo, lakini pia ni changamoto. Lakini yule ambaye atavumilia mpaka mwisho basi, na yule ataendelea kumtegemea Mungu basi, mwishowe atavuna.
Atavuna.
Atavuna. Kwa hivyo ombi letu kwako ndugu Ndoro ni kwamba Mungu akusaidie, akubariki, akuongoze na hata chakula cha kila siku usikose. Atakutafutia sababu yeye ndiye anatafutia watu riziki zao.
Kabisa.
Haya basi, mtazamaji wetu wa Storyline, tunakushukuru sana kwa kujiunga pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu. Mgeni wetu ni mwenzetu Mzee Ndoro. Ameeleza kwamba vile unavyomuona hivi hakuzaliwa hivyo, alipata ugonjwa tu jino jino, na siku moja akajikuta hospitalini bila fahamu kwa miezi 6, na kwa neema ya Mungu akatoka huku. Mifupa ile ilikuwa imebaki bila nyama.
Nimemaliza mwaka mmoja.
Sasa anasema amemaliza mwaka mzima akiwa hivi tu.
Mwaka mmoja na miezi miwili.
Tunashukuru Mungu. Pengine unapitia changamoto wakati mwingine na unafikiria zako ndizo nyingi, lakini nikwambie huyu mzee anakuhitaji. Maombi kwanza ndio aendelee kumtegemea Mungu. Halafu pia anasema yeye akisikia kibarua basi atakifanya, bora kisiwe kile cha kuingia kwa moto kule kupika tena, sababu sasa ngozi imekataa. Lakini zaidi ya yote tunaomba kwamba Mungu akutumie kwa njia ya kipekee kufikia familia hii. Haya basi, awamu ya pili tutakuletea mgeni mwingine na Mungu akubariki. Basi mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Storyline. Hii ni awamu ya pili. Hapo mbeleni tumekuwa na mgeni ambaye jina lake ni Kombo Ndaro, ambaye ametueleza kwa kinaga ubaga jinsi aliumia kupitia kwa jino tu na akawa mgonjwa hata akapoteza kazi yake, akashinda hospitali, mke pia akahama, lakini kwa neema ya Mungu anasema kwamba amepona na amekiri kwamba Mungu ndiye ambaye amemponya na kumsaidia kulipa deni la hospitali. Sasa katika awamu ya pili ya kipindi tuna mama mzazi, jina lake ni Jumwa Ndaro, na nitamzungumzia kidogo nielewe yeye ameona maisha yakiwa kivipi. Sasa mama, uliniambia ulizaliwa wapi?
Bofu.
Bofu. Okay. Ulikuwa mtoto wangapi?
Wa pili.
Na wazazi wako walikuwa watu wa kanisa?
Akala kaa kanisani.
Hawakuwa kanisani.
Na yeye alikuwa mtu wa kanisa?
Sivenyere kanisani.
Hakuwa kanisani.
Sasa maisha ya kutokuwa kanisani yanakuwa kivipi? Yaani hivyo maisha unaamka unafanya nini kila siku?
Ngwakala no pepo tu mimi kwenda mtadi.
Nasema alikuwa tu anaabudu mashetani kufanya kazi zake. Lakini hakuwa akimjua Mungu.
Aha. Kwa hivyo kuna kuabudu mashetani. Aha. Sasa mambo ya mashetani yanakuwa kivipi sasa?
Mbonda kokoterwa kisha wende kwa mtu kala guli.
Walikuwa wanaabudu mizimu.
Okay. Yani mizimu ni nini?
Mizimu si shetani.
Oh. Hivyo yani hawapumziki siku fulani, inakuwaje? Ni kama kimila ama ni nini?
Na ya juma.
Kuna siku zao ambazo wanasema walikuwa wanapumzika. Wanafanya kazi siku 3, ya 4 ni juma, wanaita juma, wanapumzika. Alafu wanaanza tena siku 3, ya 4 wanapumzika.
Okay. Kwa hivyo kulikuwa na mtindo fulani wanafuata.
Ne.
Sasa Hayo maisha ya kuabudu miungu yalikuwa maisha gani? Yalikusaidia kwa njia gani?
Mbana vola nakale kenda lembwa na vola.
Anasema alikuwa akienda huko kwa waganga akidanganywa anapoa.
Oh. Kwa hivyo akiwa mgonjwa anaenda kwa waganga. Sasa ni nini kilikutoa kwa mambo hayo?
Nilitsivola.
Nasema ilienda fikia wakati akajua kule anadanganywa na hapoi, ndio akaamua kutoka kule kwa mapepo.
Unaweza kutuhadithia kisa kimoja ambacho kilikufanya ukaona kwamba hao watu wanakudanganya?
Ah, tsikimanya tanaona kulembwa tu. Niende kabahasha nojirwe.
Yasema alijua anadanganywa kwa sababu alikuwa inafika muda hiyo hali inamrudia. Aende tena huko, ikifika muda hali bado ni vile vile. Akajua hapa anapoteza tu pesa na anadanganywa, ndio akaachana.
Na sasa kijana wako alikuwa mgonjwa sana. Na ulihuzunika, ulionaje?
Tana valo pepo cha tsuva nkituwa Mulungu.
Nasema alichukua mapepo akaachana nayo na akafuata Mungu.
Kwa hivyo ulikuwa unajua kuna Mungu wa kweli?
Mamanya wa kweli vivi.
Nasema anajua ni wa kweli sahihi.
Oh, hakuwa anajua ni wa kweli wakati ule. Nimeambiwa kwamba wakati kijana wako alikuwa hospitalini ulikosa fedha za kumtoa. Ilikuwaje sasa akatoka hospitali?
Achilaviwa ni Mulungu mwenye ye mumba. Kimaya yuyu ni mugayi bahende mdzini kana mutu.
Nasema ni Mungu tu peke yake ndio alifungua njia na akampa njia ya kupata hiyo pesa mpaka akaona mtoto wake ametoka. Lakini hata mwenyewe hakujua alitoka vipi hapo.
Kwa hivyo ulikopa?
Ah, sikopere. Anaenda mwana unalopa tu.
Hakukopa. Yeye hakujua, alimkuta tu mtoto wake amefika hapa. Hakujua ametoka vipi na pesa hakuna.
Sasa umekuwa Mkristo, Mwadventista Msabato. Imekuwaje?
Pembe Jumamosi mimi naenda kanisani. Ndikavoye Mulungu. Nalaviwa tototo ni Mulungu kwa vorovoro. Na udzwa hikuno kudzwa. Habe dzibirira kuko vivi.
Anasema ni Mungu ndo anampeleka pale na Mungu ndo amemshikililia. Anamtoa kuliko kubaya anamweka mahali pazuri. Yeye ndo anamuomba sahihi.
Lakini sasa wale wanakijiji ambao walikuwa wanakufahamu kama mtu ambaye anategemea waganga, walionaje sasa wakati maisha yako yamebadilika?
Hata sima yakambana nona kala kize zeze. Ala niri mganga mwenye.
Pia yeye alikuwa mganga.
Tenchayuka na zitsuva zongu.
Alikuwa mganga. Sasa yeye asema hata wenzangu pia sijui wananiona vipi kwa sababu nimebadilika na ni Mungu ndio amenibadilisha. Mpaka wenzangu wananishangaa. Sababu pia alikuwa mganga.
Sasa unajihisi kivipi ukiwa Mkristo? Kuna tofauti unaona kati yako na wale bado wako kwa uganga ama unaonaje?
Ah, pepa uganga kiri kuntua tua. Ani ni dini iwe vyenye. Nao chamba juzi.
Anasema ile ndunguri zake tulikuja tukachoma juzi. Sababu amefuata Mungu. Lakini tu bado kuna changamoto zenye bado anapitia, lakini si kama pale awali.
Sasa basi kuna wale bado wamebaki pale kwa giza, niseme ni giza sababu hawajamfahamu Mungu, wanang'ang'ana na miungu, wanang'ang'ana na uganga. Wewe ungewaambia nini? Mawaidha yako kwao ni gani?
Naendelele no uganga wao mino tenkamba nzoni uzimani kaenzi. Kila mtu ndakudza mwenye kwa Mulungu.
Anasema yeye kuna baadhi akiwafuata akiwaelezea bado hawataki wale waganga wenzake kumfuata Mungu. Lakini anasema pia wao kuna wakati watamfuata Mungu kama yeye alivyoamua.
Nimeshukuru sana mama. Mungu akubariki.
Amen.
Sana.
Haya basi, mtazamaji, tungali tunaendelea na kipindi, usitoroke kwanza. Angalia, huyu mama anasema kwamba alikuwa mganga na alikuwa anaomba miungu. Sasa mimi sielewi miungu kabisa, lakini inaonekana kuna watu ambao hawaamini yule Mungu wa kweli, yule Mungu muumbaji wa ulimwengu. Aha, nchi yote vile tunavyoiona. Na kweli kumbe wamepotea kwa giza, sababu mama mwenyewe amesema kwamba hiyo miaka yote alikuja kugundua amepoteza fedha, hiyo miungu na uganga wote haumsaidii, akamrudia Mungu. Mwanzo akasema kwamba alipoona mtoto wake mpendwa ambaye alikuwa mgonjwa sana, ambaye alikuwa zaidi na bili ya 500,000, amerudi nyumbani. Basi sijui kama unapitia changamoto kama hizo, pengine unasema nikiachilia maisha yatakuwaje? Nikwambie, Biblia inasema kwamba Mungu akikuweka huru unakuwa huru kabisa. Basi hivi karibuni nitawaletea mchungaji wake ambaye alifanya maombi hapa, ni Mzee Makoti. Anaitwa hivyo lakini ana jina lake, jina lake ni Samuel Machio. Sienda mbali, kunyweni maji, mimi na kunywa yangu, alafu nikirudi basi takuwa pale pale. Runinga ni Hope Channel Kenya. Na kuletea mgeni ambaye ni mchungaji wa hapa Global Mission Pioneer wetu ambaye amekuwa akihusika sana na mambo ya kuombea familia hii. Kwa jina lake ni mchungaji Samuel Machio. Sasa mchungaji, umeishi hapa kijijini kwa muda gani?
Hapa nimeishi kuanzia 2019 ndipo nilipotumwa eneo hili kuweza kufanya kazi ya Mungu. 2019 mpaka wakati huu niko hapa.
Kwa hivyo ulihamia katika kijiji hiki. Nimeambiwa hapa ni familia moja tu, yaani ni extended family wanaishi hapa.
Hapa katika surrounding ya hapa Duruma sana sana huwa ni extended family. Boma unapata ni babu, mandugu, watoto wote, wajukuu pia hujenga pale kwa boma. Sasa hiyo ndio extended family. Sasa hata hapa mahali penye tuko pia ni hiyo setup.
Sasa huyu mama Jumwa Ndaro alieleza kwamba kwanza yeye alikuwa mganga na alikuwa anaamini sana mambo ya miungu. Ilikuwaje sasa ukamfikia?
Okay, mimi wakati nilitumwa hili eneo niko na ile passion ya kufanya door to door visitation, na hiyo ndio kazi yenye huwa nafanya hili eneo tangu nilipoingia katika hili eneo. Na katika ile door to door visitation ndio nilikuja nikaweza kumtembelea mama yetu Jumwa Ndaro, na nikaja nikamweleza neno la Mungu na akawa anaanza kuja kanisani. Na kufikia ni mwaka jana 2020 ndio nilikuja hapa na mama akanielezea ya kwamba kuna kijana wake moja ambaye amekuwa mgonjwa na ametumia kila aina mbinu kujaribu kumtibu ikashindikana. Sasa huyu kijana yuko hospitali Makadara, na akaniambia kwamba bili ya hospitali imeshoot, imepanda sana mpaka yeye mwenyewe anapoangalia na kulingana na ile hali ya maisha ya hili eneo ni gumu. Kulingana na hali ya maisha ya eneo hili, haoni ikiwa anaweza kuraise zile pesa ambazo zinahitajika ili kijana wake atoke hospitalini. Na akawa ananiambia ameshindwa kabisa kupata namna. Na ndio nikamwambia mama, unaamini ya kwamba huyu Mungu huyu ni Mungu mwenye uwezo na kwake hakuna jambo linalowezekana? Huyu mama akacheka kwanza, akaniambia anaamini isipokuwa mahali penye kulingana hiyo hali hiyo deni vile ilivyo, haoni kama kuna usaidizi. Nikamwambia basi Huyu Mungu hakuna jambo asiloweza kukutendea. Na nikamwambia mfano mimi mwenyewe yale Mungu amenitendea, mengine nilikuwa yani haidhaniki kama inaweza kutendeka. Na nikamwambia leo hii tupige na we magoti wapi? Kwa hii nyumba yako hii. Tukapiga na yeye magoti kwa nyumba yake hapa. Na tukaomba. Na nikamwambia Mungu, Baba, mtendee huyu mama yetu Jumwa miujiza, ndio aweze kujua ya kwamba kweli wewe ni Mungu mwenye uwezo na kwako hakuna jambo lisilowezekana. Nikamwambia fedha na dhahabu yote ni nini? Ni mali yako. Kwa hivyo huyu mama mshughulikie, ili huyu mama aweze kuwa na ushuhuda ya kusimama kuambia watu wengine yale makuu ambaye umemtendea. Na tukaomba naye na nikamwambia mwezi huu hautapita kama mtoto wako hajatoka hospitalini. Akaniuliza atatokaje? Atatokaje? Itawezekanaje atoke? Nikamwambia kwa imani, amini. Mungu anataka tu uamini, useme amina, usiulize maswali mengi. Na akasema amina, nimeamini. Nikamwambia basi mtoto wako utakuja kumuona hapa. Na tukakaa na yeye baada ya kitu kama wiki mbili. Na wiki mbili mama akaja, nikakutana na yeye, akaja pale kwangu akaniambia, Pastor, unajua nini? Yale maombi ambapo uliomba yamefanya kazi. Mtoto wangu amekuja na hata sijui amekuja kivipi. Nikamwambia, si unaamini Mungu? Akasema namwamini. Basi hivyo hivyo nikaja nikawa tunaendelea na huyu mama yetu vizuri hadi yeye mwenyewe sikujua kama anahusika na uganga. Wakati mmoja ndiye akaja kwangu asubuhi asubuhi mapema sana mwaka huu sasa 2021, akaniambia, Pastor, kuna vyombo ambavyo ninavyo vya kiganga na nimeamini hivi vitu haviwezi kunisaidia, mapepo yananiandama, hata siwezi kulala, nataka uje uvichukue saa hizi uende uvichome. Nikampatia ushauri na nikamwambia tutapanga kama kanisa tuje tukutembelee na hiyo bidhaa ya ule muovu utatoa, na Mungu anataka kuleta ukombozi nyumbani mwako. Shetani hana urafiki, sababu alikuwako anaabudu eneo hili, setup ya huku sana sana anaabudu miungu na vitu vya kiganga hivi. Na tukapanga tukaja na washiriki wakati moja, na mama akatoa mkoba wake, tukaingia kwa nyumba tukatoa na tukaweza kuchoma hiyo bidhaa yake yote ya kiganga. Na mama yetu sasa amebatizwa.
Amen.
Na sasa ni mshirika wetu wa kanisa la Miyani SDA, na ni mama ambaye tunajua Mungu anazidi kumtumia, sababu kupitia kwake pia watu kadhaa wameweza kuamua kuja kanisani.
Amen.
Na tunaamini hivi karibuni kutakuwa na ubatizo mwingine wa wale watu ambapo wameona ushuhuda wa mama yetu. Kwa hivyo kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Amen.